Na mtazamaji wa Bona TV, tazama hizo njia mbadala ambazo zinatumika kwa ajili ya kuingia katika duka la Fred Vunjabei. Mwamba huyo kashikilia mstimu kuhakikisha anakwenda kuingia katika duka la Vunja Bei. Si njia rasmi hii, yote ni kwenda kuhakikisha wanakwenda kuzipata jezi zao za wekundu wa Msimbazi Simba msimu wa 2022-23. Hii ni nyomi ambayo ipo nje hapa Sinza madukani. Hawa ni watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha wanakwenda kupata jezi zao mpya za msimu mpya. Zimesubiriwa kwa muda mrefu na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa zimewasili na siku ya leo zimezinduliwa rasmi, na hapa mlangoni ni hapatoshi, nguo kuchanika. Watu wanataka kuingia ndani ya duka la Vunja Bei kwa ajili ya kununua jezi zao. Hii yote unayapata moja kwa moja kutoka katika makao makuu ya Vunja Bei hapa Sinza madukani. Na mtazamaji wa Bona TV, hiki unachokitazama hapa ni watu wanatafuta njia mbadala ya kuingia katika duka la Fred Vunjabei kwa ajili ya kununua jezi. Ni hawapewi bure, ni bali wananunua. Hao wanatumia njia ambayo si rasmi ambayo imewekwa hapa katika makao makuu ya Vunja Bei. Wanapita ili waingie katika duka la Vunja Bei ili kuhakikisha wanakwenda kupata jezi zao. Mtazamaji wa Bona TV, hizi ni njia mbadala ambazo watu wanataka kuingia katika duka la Vunja Bei. Ni mashabiki wa Simba hao wakitafuta njia mbadala kwa ajili ya kuingia katika makao makuu ya Vunja Bei. Mashabiki ni wengi kweli kweli, hawapewi bure jezi, lakini wanakwenda kununua, wanatafuta njia ambayo wanaweza wakapita ili kwenda kuingia katika duka la Vunja Bei. Mimi ni James Ebo, mwenzangu ni Badman Jizi, tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha unapata kilicho bora kweli kweli. Hawa ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanakwenda kuingia katika duka la Vunja Bei, na hii ni njia ambayo si rasmi ambayo wamepita mashabiki hao wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hiki unachokitazama hapa, tupo na mwenzangu Badman Jiz, ni kwamba mashabiki wa Simba wanatafuta njia mbadala na watu wa usalama wameisha shuka kwa ajili ya kuhakikisha wanaweka mambo sawa. Twende.